Tunatofautisha vipi kati ya wivu uliopitiliza na tatizo la gamophobia? Kwa maana ya hicho ambacho umejaribu kukigusia hapo. Mtu unataka kwenda sehemu, umependeza, anakuhoji kwa nini umependeza hivyo na masuala mengine kama hayo. Tunaweza kutofautisha vipi?
Huo wivu uliopitiliza kwenye mahusiano utachezea tu ndani ya gamophobia.
Okay.
Kwa sababu ukija kuchunguza ndani ina maana kwamba na utakuja kugundua ambao wanaipata hii sana ni wanaume ujue.
Okay.
Kuliko wanawake.
Kuliko wanawake.
Kwa sasa hivi nilikwambia toka mara ya kwanza.
Yeah.
Yaani wewe unaenda kuchukua mwanamke ambaye unahisi huwezi kumudu, unataka kuugua akili, si umwache? Mpaka mwingine anasema ukiniacha bebi najiua. Sasa ukijiua si bebi yako tunamchukua. Wewe utakufa, tunakuzika, alafu tunamchukua yule, tunaenda kuishi naye, sisi tunaye mudu.
Maisha yanaendelea.
Na ndio maana huwa nawaambia vijana, ukiona mwanamke humudu, muache jinsi alivyo, aje anayemudu. Ukijiona ukiwa naye unakuwa na kiwewe, unakuwa na hofu na mashaka, mbona hapokei simu, huyo atakufanya uugue akili, ondoka. Hapa duniani tulivyokuja hapa, maana tumeletwa. Tulivyoletwa hapa duniani hatukuambiwa tutapata wanawake wapi. Ila mioyo yetu inatupeleka peleka tu sehemu, afu unafika sehemu unaona hapa nimeridhika. Usikubali kukaa sehemu ambayo inakutia tabu. Akipita mbele za watu wewe unapata tabu. Akiposti kitu wewe unapata tabu. Akivaa nguo unapata tabu. Huyu ulimkuta ana maisha yake, mkakubaliana tuanze kuishi pamoja. Na mtakubaliana siku zote, lazima kutoka kuna win-win situation, kuna kukubaliana kutokukubaliana. Na ndio maana utakuja kugundua kuna hizi kauli wanaume wengi wanapenda kusema, mimi ndio mume wako. Hizo ni kauli za mwanamume ambaye tayari kapigwa tukio. Kwa sababu nani ajui wewe ndiye mume wangu?
Sina kusisitizia.
Hutaki kusisitiza vitu ambavyo vinajulikana. Cheti cha ndoa kipo cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halafu unakuja tena kusema mimi ndiyo mume wako. Kwanza hizo ni kauli ambazo zinaonekana ni kauli fulani hivi za kinyanyasaji. Unamaanisha nini?